Kule Instagram bado mambo ni moto baada ya Diamond Platnumz kumchoresha kwa kiasi kikubwa sana Irene aka Lynn kwa kuweka chats za WhatsApp zikimuonesha kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa akijipendekeza kwa Diamond Platnumz ama akimtongoza. Kwa hiyo katika hizo conversation amemkataa na kusema kwamba hawezi kumsaliti mpenzi wake Tanasha. Sasa you can imagine kwamba hiki sio kitu kizuri katika namna ambavyo Irene anachukuliwa sasa hivi. Anaonekana kama ni mwanamke cheap ambaye amekuwa akijitongozesha kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo naye amejibu mapigo kwa kuweka kwanza picha fulani hivi Instagram na baadaye kuja kuweka maelezo sasa kwa povu kama lote, akisema katika caption akisema, usiniletee umavimavi mimi tena, koma tuliza nani hiyo mavi wewe. Unaona eh? Halafu katika picha ambayo ina maneno sasa akisema tena uongo mwingine uwe unauangalia mavi wewe, unapenda kuchafua watu, akaweka emoji za kucheka, we nani kwani? Eti ananisumbua. Hehe, mshamba wewe. Pole, namba yangu watu wote wanaijua. Haya weka tuone. Eti umesave Irene mpya. Mi mpya kweli? Haya sasa onesha namba. Kwa hiyo unaona wanasema Marekani ame clap back, amejibu mapigo kwa kuonesha kwamba hajali chochote kile ambacho amechoreshwa na Diamond Platnumz, au sio? Lakini issue ni kubwa sana kwa sababu kilichokuwa kinaonekana ni kwamba Irene ni msichana ambaye sasa hivi anamtaka sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho kimeonekana katika hizi chat za WhatsApp. Kwa hiyo kuonesha kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni faithful, ameamua kumlipua, au sio, ili pengine amthibitishie Tanasha kwamba sio Diamond yule ambaye alikuwa na sifa za usimba za kula nyama yoyote anayoiona mbele yake. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz tayari amekwisha futa hizo screenshots ambazo aliziweka katika Insta stories, kimaanisha kwamba sio kitu ambacho pengine yuko proud nacho, ni kitu ambacho anajivunia nacho, kwa maana hataki tena kuziona hizo. Ni wanasema ni ile kupost kwa muda mfupi ama ni temporary post, halafu mambo mengine yaendelee. Wewe una mtazamo gani? Nani unamwamini? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.